Story.
Karibu tena Kawia Ufike, kama ndio mwanzo unaungana nasi bwana, usitie shaka, ndio tupo katika awamu ya pili ya kipindi Ni Kipi Sijasikia. Leo katika mahojiano ni Ayub Savula, naibu gavana kaunti ya Kakamega. Kwanza tutaanza na hili la co-governor na deputy governor. Ayub alitangaza katika vyombo vya habari kwamba mimi bwana natambuliwa kama co-governor, nilileta watu wangu na bwana Fernandes Barasa watu wake. Bwana, ile ilikuwa ni kiki kinjia fulani, mimi manake sikuelewa. Ilikuwa kuna siasa. Hebu tueleza mwenyewe.
Unajua vile tukubaliana tufanye kazi na Mheshimiwa Fernandes Barasa, akina Raila walihusika, retired President Uhuru alihusika, akina Oparanya, Eugene Wamalwa nini. Mimi nikatoka chama cha, nilisimama kwa DAP. Tayari nilikuwa na ticket ya DAP ya kusimama governor.
Okay.
Nika drop hiyo. Nikasema acha ni support. Tukakubaliana tufanye kazi pamoja na tukasign hata agreement. Tuka deposit na register of political parties. But ku convince your voters wa kusupport, lazima uambie ni nini iko ndani huko. Tukaambie hii serikali tutagawana wawili, mimi na Barasa. Watu wangu mtapata vitu zenyu, watu wa Barasa watapata vitu zao. But kikatiba ni governor na deputy. But the arrangement tulikuwa nayo, watu wetu wote, mi watu wangu wote wamepata ndani ya hii serikali. Wakina Boaz hapa, my former PA ni chairman wa water upande wa county.
Upande wa county.
Wale mawaziri nilitarajia kuweka kwa ofisi ni sehemu na wale wa Barasa. So kila kitu iko sawa. Tuna run serikali kisawa sawa.
Sawa sawa.
Hatuna tashwishi yote. Na watu wote wamefurahi. Na hata ukiangalia hii barabara venye umepitia hii inawekwa lami na county, na ile barabara nyingine kule kwa kina Barasa inawekwa county. So ni vile utaratibu ile tunafanya kazi na sisi watu kama wale wa Siaya, governor na deputy wanapigana, mnapigania nini? Kazi yenu ni kuserve wananchi.
Wananchi.
Lakini kule Siaya nasikia, oh, deputy anasema hiyo, oh, governor hii. Sisi Kakamega sisi tuko shwari, tuna run county vizuri.
Na nilikuwa na kikao pia wiki iliyopita na gavana wa Kakamega Bwana Fernandes Barasa akiniambia hali hiyo hiyo kwamba bwana, hata ukija ukinikosa mimi pia yeye humpati, manake sote watu wameenda shughuli. Je, huu uhusiano, huu ushirikiano unakwenda mpaka mwisho miaka 5, ama mtakuwa kama zile hekaya za gavana na madipiti yake wengi huwa hawaivi chungu kimoja, mwaka mmoja, miaka miwili, pap kinaumana?
Sisi hatuko namna hiyo. Sisi tuna agreement na yeye atakuwa governor for 10 years na mimi nitachukua after that niwe governor, na mimi from there mimi naenda kutafuta urais 2042.
2042.
Sisi tumekubaliana miaka 10 10, hatuna shida, tunafanya kazi pamoja. Yeye alete block ya chini, mimi nilete block ya juu na tunafunga, na hakuna mtu atatushinda hii kura ya Kakamega. Ati mtu kama Khalwale, sijui Elsie, watatushindaje my friend? Unajua mimi sijaanguka kura. Mimi nimechaguliwa mara 3. Ruto amechaguliwa mara 6, na mara 6 Ruto alichaguliwa kama president. Na Ruto ni jirani hapa. Mimi
Ngoja bwana.
Mimi ninasoma ile shule.
Najua safari amepitia Ruto mpaka kuwa rais, wewe ulikuwa unaenda vile vile, hujawahi shindwa.
Yeah, ile shule.
Ngoja swali langu laja hapa. Wakati wa kampeni za huko Kakamega zilipokuwa zimechipuza, ulikuwa katika jina Savula na Malala, kiti cha ugavana, sivyo? Hivi nani alishawishi? Je, ulifanya kwa maridhiano ama ulilazimishwa kwamba step down kwa Barasa?
Si kulazimishwa. Ilikuwa maongeo. Niliitwa na Mheshimiwa Oparanya tukaenda kuona Rais Uhuru saa hiyo na Raila Odinga. Tukakubaliana. Barasa naye akaitwa baadaye, tukakaa kwa hoteli kule, tukakubaliana, tukaita wajumbe wote wa Kakamega. Ilikuwa mkataba, tunakubaliana. Malala hakuna mahali anaenda. Mimi ndio nilimfanya akawa senator. Hakuna mahali yeye amekuwa tu MCA. Si mimi ndio nilimpatia kura zote za kutoka huku juu. Hata pesa mimi ndio nilimpatia. Yeah, from an MCA anafikiria anaweza pata kitu kingine gani?
Lakini sasa ana nguvu, yuko kule sasa, ndo katibu wa chama tena, yuko katika serikali na uongozi.
Katibu ni club, haiko kwa serikali. Wale serikali watu wanatengeneza serikali, ndio Ruto alisema serikali yake amemaliza kutengeneza mawaziri, permanent secretaries na chief of, hao ndio wanatembea na gari ya GK.
Raphael Tuju alikuwa na nguvu sana.
Raphael Tuju alikuwa waziri kwa hiyo serikali. Malala si waziri. Malala ni secretary wa club. Yeye kwanza ametupwa huko mbali sana.
Flower girl.
Yeye ni flower girl huyo. Hakuna mahali anaenda.
Kazi yake ni kuvalisha watu kofia za yellow. Hakuna kitu kingine, hakuna ofisi ya serikali anakaa. Niambie mjumbe gani alikuwa naye Kakamega County? Kwa wale wajumbe tulikuwa nao wote.
Ma MCA.
Mjumbe mwenye alikuwa naye kwa election hii, mjumbe sitting MP in Kakamega.
Hakupata chochote.
Hakuwa na mjumbe wote mwenye alikuwa anamsupport. Hata Mheshimiwa Malulu Injendi alikuwa ANC lakini hakuwa anamsupport. There's no MP.
Watakusema hana ushawishi huku kama nyinyi.
Sasa ushawishi gani? Wewe upewe na shilingi milioni 300 na Ruto na ukose kudeliver kiti ya governor. 300 million. Na uanguke. Sasa ushawishi gani?
Ngoja rafiki yangu wewe unajua wewe ulikuwa kwa Ruto pia. Alafu sasa ukaingia huku kwa Azimio na mkawa kwenye kiti hiki cha county, sio? Lakini hivi sasa mupo nje ya serikali, nyinyi mshakuwa opposition. Vipi mahusiano yako na the first nani William Ruto?
Nisikize, mimi siko opposition na sijawahi kuwa opposition. Mimi nikichaguliwa 2013 tulienda kwa Uhuru nyumbani tukiwa na Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Tukaandikishana mkataba kwa nyumba private Uhuru ya ile iko karibu na State House. Kaandikishana mkataba 2013 that chama cha UDF yenye ilikuwa ndani ilichaguliwa kwa UDF na chama cha TNA cha Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tutafanya kazi pamoja.
Okay.
Nikaingia kwa serikali nikakuwa the first chairman of Agriculture Committee under the new constitution. The first ever chairman Kenya mzima wa Agriculture Committee.
Ndio.
Baadaye ndio probe ikatokea maneno ya Mumias, ndio nika step aside. 2017 tulichaguliwa, mimi nilichaguliwa kwa chama cha ANC.
NC.
Mimi nikaamua nitafanya kazi na serikali through William Samoei Ruto because he was deputy president.
Ndio.
Sijawahi kuwa mahali ya opposition ya kupiga makelele za opposition.
Ndio.
Ndio nikapigwa nikiwa hapo. Saa hii election yangu ya tatu mimi ni deputy governor. Katiba, we have 47 governments and one national government.
Ndio.
47 county government and one national government. Mimi ni deputy governor Kakamega County government.
Governor.
Mimi siko opposition, mimi niko kwa serikali. Opposition gani? I'm in the government.
Mlipoambiwa earthquake inakuja, earthquake, Mudavadi akawaambia mkakausha. Sasa mnasema mko ndani.
Sasa mimi niliuona Musalia. Mimi niko kwa serikali, mimi ni deputy governor in the government. Mimi si mjumbe.
Oh, kwa serikali sasa hii.
Niko serikali ya county government.
Okay.
Siko opposition.
Okay.
Niliambia Musalia huku Western vile mimi naona, hao watu wote utasimamisha wataanguka. Mimi sitakufuata. Ningefuata Musalia ningekuwa nyumbani. Musalia na Wetangula wakasimamisha nani Trans Nzoia, Chris Wamalwa tulikuwa naye bunge. Nikamwambia Chris Wamalwa utaenda nyumbani. Alienda ama hakuenda?
Alienda nyumbani.
Nikaita Bunyasi Busia. Nikamwambia Bunyasi, hii vitu yenye mnafuata Mheshimiwa Ruto hii Western watu wako na rei. Na kwanza Bunyasi kwako Busia ndio mbaya. Akaniambia wewe toka huko kijana. Bunyasi alishinda ama alienda nyumbani?
Alienda nyumbani.
Nikamwambia Agoi rafiki yangu tulikuwa nakunywa naye katembo hivi ni kidogo kidogo tukipiga siasa. Agoi akaniambia, ai, mimi naona niende tu huku kwa earthquake. Nikamwambia Agoi utaenda nyumbani.
Utaenda nyumbani wewe.
Alienda ama hakuenda?
Ameenda nyumbani. Alienda.
Mimi ndio nilisurvive peke yangu Kakamega. Kwa hiyo timu ilikuwa kwa Musalia. I'm the only deputy governor who survived.
Kwa hivyo katika ile line yako kwamba wewe hushindwi, wewe uko sawa, bado unaenda vizuri.
Ni kupima. Mimi lazima siasa lazima uwe kwa rada.
Wewe ni twiga.
Ukitoka tu kwa rada hivi kidogo, huwezi pata urais na huwezi pata kitu kingine rais.
Umeumia.
Niambie rais mwenye alitoka kwa rada na akawa rais. Kuanzia kwa Jomo Kenyatta. Oginga Odinga aliambiwa kuja chukua kiti ya urais, akasema wacha ningojee Prime Minister, alikuwa anaitwa Jomo Kenyatta, Prime Minister aachiliwe atoke Kapenguria.
Alafu ndio
Si Prime Minister si alikuwa kwa rada Kenyatta, akakuja akachukua kiti ya Si Kenyatta alikaa mpaka kifo ikamtoa.
president. Ndio.
Moi alikuwa kwa rada, alikuwa vice president, alikuwa kwa system, kwa rada kwenyewe, huwezi anguka nje.
Kwa system.
Natumia rada kwa sababu ni ya ndege, kuona ndege lazima uonekane uko hapo, uko tu, usipotee.
Ndio. Uko hapo, uko usipotee.
Moi wakamwambia, wakina nani, Charles Njonjo wakamwambia akiwa Attorney General ati huyu ni passing cloud, huyu hata kukaa kalia kiti ya president.
Walishangaa.
Walishangaa, si alikalia for 24 years, alikuwa kwa rada.
Kibaki.
After Moi akalete Uhuru. Uhuru hakuwa kwa rada yote. Alete Uhuru ati nominated MP kutoka huko msituni, hayuko kwa rada, utapata kitu gani?
Akaanguka. Hakuna kitu.
Akamtengeneza minister for local government. Aliangushwa na Kibaki asubuhi mapema Kwa sababu Kibaki Alibakia kwa system.
Alibakia kwa system.
Alibaki mjumbe na leader of opposition in parliament. Alikuwa kwa system, alikuwa kwa rada. Kibaki alikuwa kwa rada. Ndiye akawa president.
Uhuru
Baada ya Kibaki, Uhuru sasa akakuja akakuwa deputy prime minister.
Prime Minister ndani ya system.
Ndani ya system alikuwa kwa ndio Uhuru sasa ndiye akawa president. Baada ya Uhuru kuwa president, si Ruto karibu aresign.
Sasa mbona Raila alikuwa kwa system na hakuwa
Ngoja. Raila alitoka nje, alipotea.
handshake?
Raila si handshake gani? Hiyo si serikali. Serikali ni instruments of power. Raila alikuwa na instrument of power, hakuwa na handshake. Raila amekuwa msituni tu huko. Ni system. Ruto ndiye alikuwa kwa system. Raila hange access intelligence ya serikali. Every day Ruto akiwa deputy president alikuwa anapata intelligence. Kitu gani imetendeka kule Makueni? Kitu gani imetendeka kule Busia?
Matiang'i alikuwa na kazia hiyo, kuna kitu upande huo.
Hakuna. Kikatiba alikuwa anapata. Na alikuwa na watu wake kwa system. Kuna wakati Ruto alitaka kuresign. I'm one of the people who called Ruto, nikamwambia, my friend, ukiresign tu hii kiti, ukitoka kwa rada, hii kiti ya president hauoni.
Kaba hapo hapo. Uko nje.
Akapambana kule ndani akiwa kwa sasa ni rais.
Mm. Ngoja.
The only difficult thing why Raila hawezi kuwa president, hayuko kwa rada. Na wale wenye wako nje wenye hayuko kwa rada ni ngumu sana, ngumu sana. System ni ngumu, ni ngumu kuingia hapa ndani. Ndio
Mbona
mimi university yangu ya siasa inaitwa William Samoei Ruto University.
uko kwa system?
Huko ndio nimegraduate na masters degree in politics.
Hakika
Si ni jirani hapa, kutoka hapa kwangu kwenda kwa Ruto hapa 7 minutes. Huyo ndio mimi nafuata tu maadili hivi vile anatembea. Kwa sababu nimechaguliwa mara tatu, yeye amechaguliwa mara ngapi? Sita. Mara ya sita amechaguliwa kama president. Mimi mara ya sita.
Kama rais. Una hakika Bwana Savula wewe after 5 years Ruto hata kwambia ukupatie ticket upambane kiti cha governor hapa?
Mimi unajua mimi, let me tell you, sina speed. Saa hii nimeturn 43 years. Sasa nikimbie kwenda wapi? Uniambie niende kusoma governor saa hii. Eh? Then baada ya 2027 nikae nje.
Maisha eh.
Lazima ukae kwa rada.
Kama kina Joe sasa wako nje.
Kama Joe, angalia mheshimiwa gavana wa kwanza Mombasa. Eh?
Oparanya.
Angalia Oparanya ni mzee kidogo, lakini Joe, angalia Hassan Joho. Hassan Joho saa hii amekaa kule Dubai.
Alfred Dubai.
Angalia Alfred Mutua. Sasa hii yeye ni waziri.
Uko ndani.
Hawezi cheza siasa.
Alivuka boda.
Hawezi cheza siasa, yuko ndani. Unajua cabinet secretary, wewe ni mfanyikazi wa serikali.
Uko ndani.
Huwezi piga siasa. Watu wanapiga siasa na wakina Ichung'wah sasa.
Okay.
Lakini hawezi. Angalia Joho anakaa Dubai tu. Mimi mtu hawezi nidanganya niwe na mbio. Mbio ya kwenda wapi?
Mwenye pupa adiriki kula tamu.
Yeah, mimi nataka kwenda pole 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 pole, aste aste.
Aste aste.
2027 nirudi deputy, 2032 governor, 2042 naenda kutafuta hii kiti ya president.
Governor.
Musalia sasa hivi watakuwa kwa mikongojo, wakina Wetangula watakuwa kwa mikongojo.
Okay.
Washaze. Mimi ndo nitakuwa king ya Waluhya kutoka huko saa hiyo bana. Mimi ndo nitakuweko bana.
Hapana.
Na hii mali yote tunapanga pole pole itakuwa na.
Hai. Ujumbe nafikiri umewafikia waliohusika. Hebu bwana tuangalie current issue kabla tuje sasa katika kaunti ya Kakamega. Nataka tuangalie national issues ambazo kwa sasa hivi jamaa, maandamano yalifanyika, maandamano yale yamezua kikao. Kikao hiki watu wanasema sava, eh? Wengine wakisema bei. Hebu niambie kuna kitu gani tusichokijua jamani? Je, watu wanataka sava zifunguliwe alafu iweje? Ama kuna pazia hapo hatuelewi wananchi?
Mimi nakuanga mtu ya msimamo. Mimi na support President William Ruto, serikali yake kudeliver kwa mandate yake.
Live live umesema hivi.
Live live. Na mimi pia, mimi ni mfuasi sugu wa Raila Amolo Odinga kwa kazi yake ya upinzani ya kukosoa serikali. Lakini ikifika kwa kiti ya kusema mbinu ya Raila atakuwa president hii miaka 5, sioni barabara yote. Hakuna barabara. Kikatiba Supreme Court vile iliamua Ruto ndio president wa Republic of Kenya, na akaenda akawa sworn in na Raila, na Uhuru aka hand over instrument of power to Ruto. Itakaa hivyo mpaka 5 years. Mimi vile nakaa hapa, akili yangu inaniambia next election ya president ni 2027.
27.
27. Tufanye nini? Tufanye nini? What I know Raila anajaribu kufanya ni kucool tempers za watu wake na kufeed on hope. Unajua kila mwanasiasa na watu wake. Sasa na feed on hope. But the end result is zero.
End result is zero.
Kwa hivyo hiki chama sasa Azimio na nyinyi ambao mko chini ya huo mrengo, haya mustakabali uko wapi nyinyi?
Sisi ni ile tu tuweke pressure kwa serikali kama upinzani. Wale wako upinzani, mimi unajua mimi niko serikali ya county. Wale wako upinzani kama wajumbe wa
Hao ambao wako huko katika hizo kamati Naivasha, Machakos.
hawa sasa watie waweke serikali kwa pressure itimize yale waliahidi. Na ile nitawasihi tu hii ma hardliners hapa kama Deputy President Gachagua, hii hardline stand yake. Hawa kina vijana hawa kina Ndindi Nyoro na kina Ichung'wah, hizi hardline stand, na kwetu wakina Sifuna nini nini. Saa hii vile Ruto aliongea akasema anataka
Maridhiano.
maridhiano na watu waongee. Waachie Ruto na Raila wakae chini waongee wamalizane maneno, alafu sisi tungojee matokeo kutoka kwao. Zile kamati watatengeneza, kamati zishikilie na zi advise Raila na zi advise Ruto.
Okay.
Yale matokeo yatatokea kwa zile kamati, sisi ndio tutakubali hayo matokeo. Lakini sisi wenye tuko nje wakina Savula, tusipige makelele, tuache kamati ifanye kazi.
Fanya job.
Kwa Kiluhya, ukitaka kuzaa mtoto kijana na awe very handsome, mama na baba lazima walale kwa kitanda kuanzia saa 3 usiku. Hakuna watu kuzunguka zunguka kwa hii nyumba na kupiga makelele huko manini nini, hakuna Baada ya miezi 9 mtoto anatokea very handsome, kijana mrefu mzuri mwenye akili mzuri kabisa.
Mchana saa 8 nini hapana. Mwenye akili
Sasa saa hii Raila na Ruto
waende wakakae pamoja wazima.
waenda kaa pamoja, watupatie mwelekeo.
Mwelekeo.
Sisi tusiwapatie condition, kwa sababu Ruto mwenyewe ndiye alisema nataka tukae.
Tukae tusikizane.
Raila naye akasema maandamano iachwe. So hawa wawili waachiliwe kae. Sisi ma hardliners sema lazima hii, lazima hii. Sisi hardliners, mimi, Gachagua, Ichung'wah, sijui Ndindi Nyoro, tukae tuachie hawa ndume wawili, mmoja kutoka upinzani na serikali.
Kae kando. Ndio mawili. Mwingine. Tumalize hiyo. Tukija hapa sasa tumalizie sasa wewe na baraza kaunti hii. Mambo matano ambayo yanatatiza, nimezunguka zunguka, ajira, value addition, kilimo, wakulima huku, kilimo kina utajiri lakini watu ni maskini. Sawa sawa, na masuala ya education na masuala ya afya. Hebu niambieni viatu mlivyovivaa vya Oparanya, hii kazi mnakwenda kufanya zaidi yake ama tunaahidiwa nini?
Sisi tumetoshewa kwa viatu kabisa. Kwanza yangu yenye nimevaa ya kutima, hata vya miguu yangu inapita ya kutima. Kutima yangu anafanya chochote. Hapa Malava tuna program, tunataka Malava hiyo municipality, the first municipality in the northern Kenya. Northern part of the county. Hapa Malava pia tumejenga new ward hapa Malava na tuna program, nataka Malava Hospital we upgraded to level 5. Tayari Matete hapa Lugari tume upgrade Matete to level 4 hospital. Na gavana amegawa madawa kwa hiyo hospitali na tutakuwa tunafanya regularly kugawa hizo mara kwa mara. Kugawa. Ile level 6 hospital ile ilikuwa ile Oparanya ile, tunalete uwekezaji na national government pia tunapangilia hiyo hospitali, alafu tuirani hospitali kivyake, na hii level 5 hii ya Kakamega run kivyake, ili watu wasisafiri kule India kutibiwa, wao wakitibiwa tu Kakamega hapa. Na hii itakuwa hospitali kubwa hata kushinda Kenyatta National Hospital. In East and Central Africa, this is the biggest hospital.
Kakamega.
Na hiyo hospitali ndio itafanya Kakamega, tuna project in 10 years tunataka Kakamega iwe city. Planning tumeanza kufanya funded by World Bank, vile tutatengeneza Kakamega iwe city.
Okay.
Pia Mumias kule namna hiyo tumepangilia. Upande wa kilimo,
Watu wanaacha biashara miwa sasa, iko chini ilikuwa.
no, biashara ya miwa sasa ndio sasa ina boom saa hii kwa sababu kuna shortage. Tumeamsha Mumias Sugar Company. Mimi na baraza, Mumias Sugar Company is running. Sasa hii Mumias inalipa 5250 tani moja ya miwa.
Ya miwa.
Tunataka West Kenya pia Butali iwe na miwa ya kutosha. Tuna program ya agriculture ya kuhakikisha wakulima wamepanda miwa, hizi factories zipate miwa ya kutosha. Kuna program ya dairy ya kupatia wamama ng'ombe maziwa ili factory ile ya Malava tena ianze. Tuna program ya kuanzisha maize milling plant hapa Lugari. Tayari tumeadvertise. Tunataka mwekezaji na tumeadvertise kununua shamba, tunatafuta shamba by Monday, Tuesday hiyo tende na close.
Kwa public land iko.
Public, tuna public land, nataka private land ndio county inunue tujenge hiyo factory.
Okay.
Malami vile nimekuambia, tumeanzia hapa lami, tumeanzia Matungu lami. So tutaweka malami kila sehemu za county. Ile factory ya ilikwama ile ya Shinyalu ya majani chai, tuna program kuanzisha hiyo system afresh, kwa sababu ile system walitumia is not working. Ni kwa sababu KTDA haijawapatia license. Nataka tuanzishe afresh, tuhakikishe. And then tuna plan pia kuanzisha factories in Kakamega town. Tunataka tuweke industrial park in Kakamega ili tulete wawekezaji waweke viwanda. Hakuna kiwanda Kakamega hata kimoja.
Ndio.
Kakamega town na survive tu na economy from Masinde Muliro University. Tukiweka kiwanda pale tutaleta ajira ya vijana wetu wapate kazi.
Ajira. Ndio.
Tayari gavana ame-identify investor wa kuleta, Baraza ame-identify investor kuleta kiwanda za ku manufacture spare parts za baiskeli.
Okay.
Na nataka viwanda mo. Na saa hii vile tunaongea saa hii tarehe 27 mwezi huu tunafungua kiwanda ya kwanza ya fertilizer, organic fertilizer ya kutoka serikali ya US, na ambassador na gavana Baraza unaenda kuilaunch Mumias Matawa.
Wapi?
Sisi ndio gavana wa kwanza Kenya mzima kuleta organic factory in Kenya in a devolved system. Na tarehe 27, na itakuwa function kubwa sana pale Mumias.
Takuja nishuhudie Mumias.
Sasa sisi tumeshika upande wa masomo, tulipata kama Mheshimiwa Oparanya anapatiana basari shilingi milioni mbili mbili kila ward.
Ndio.
Sisi kuanzia mwaka ujao tumesongesha mpaka milioni 4. Tunataka kila mtoto aende shule.
Pesa ya county mumepigia kelele Gachagua akasema ni ile ile mtachukua, mchukue ikifika financial year mupewe. Itatosha ama mtarekebisha nini ndio mambo yaende nywe, kwa sababu the cost of sasa hao kulipa wafanyikazi ni iko juu, recurrent expenditures na ma pending bills
Sisi tuko sana lucky. Kakamega ilikuwa structured. Pending bills za kuanza Mheshimiwa Baraza amemaliza, tumebakia na shilingi milioni 200 peke yake kwa pending bill.
ni kidogo sana.
Hiyo tukipata tu allocation ya sasa tumepata ya December, so imebakia January, February, March. Tukipata tu hata ya Januari peke yake, tumemalizana na pending bill yote. Kakamega atakuwa napatia kazi na tunakulipa. Kupatia na tunakulipa saa hiyo. Si tuko sawa sawa hapo kabisa. Maneno ya pending bill haitusumbui. Ni ile tu pesa zinachelewa, pesa zinachelewa.
Chelewa
Hiyo ndio shida. Kama saa hii tujapata 3 month allocation, miezi mitatu.
miezi mitatu
Lakini sisi tuko mbele. Bungoma hapa hawako wamelipa mshahara last month, Vihiga huko wamelipa mshahara 2 month, lakini sisi tuko up to date. Mshahara by 25th latest 27th watu wamepata mshahara.
tushamaliza. Tunaomba kuna makatela ambao wanavuruga kweli, kama hutaki kufanya nao kazi utakiona wewe, utavurugwa na kazi ya ofisi mtaiona moto. Sasa huku uko vipi huku?
Sisi hatujaona cartels. Kama kuna cartels waende wafanyie mchezo kaunti nyingine. Hapa Kakamega hakuna mchezo. Store streamline. Lazima tufuate kisheria vile kazi nitakanifa. Tenda ikiwa advertise, hakuna cartel.
Okay.
Ule mwenye ameshinda bida mzuri apewe kazi hiyo afanye.
Bida nzuri.
Na tena tutaangalia historia. Nani alifanya kazi mahali fulani na akashindwa. Kuna projects mingi zimekwama. Shamahubu Hospital imestall. Kuna soko kama Shichirai zimestall na watu wamelipwa pesa tayari 95%, 70%. So contractor kama hawa mbona wapatie kazi nyingine? Surely kama walifanya kazi, tunaachana nao, tunachukua wengine.
Tawapiga mateke nje huko sasa.
Tunachukua wale competitive, through competitive process, wale watafanya kazi na kazi ionekane.
Ionekane.
Sisi kwetu, mimi na Baraza, ni kazi tu, hakuna kitu kingine.
Okay.
Siasa tumeweka kando, tumwambia women rep fanya kazi yako, senator fanya kazi yako, mjumbe fanya kazi yako, MCA fanya kazi yako.
Kando sasa. Bunge.
Sisi tunataka tu result.
Hakuna chama, hakuna nini, sasa ni job.
Hakuna chama, ni job.
Role model wako kwa sasa ni upi? Wakati ule manake alikuwa ni Mudavadi alikuwa akikuvutia, sasa kisiasa.
The best president tushakuwa naye, na mimi natamani niwe kama huyo rais mwenye aliaga, Mwai Kibaki. Naomba niwe kama Mwai Kibaki nikifikia kiti ya president.
Okay.
Mwai Kibaki akishinda alisema first 100 days masomo ya primary school itakuwa free. Akasema ata move secondary school iwe free, lakini tumerudi nyuma. Unakumbuka serikali ya NAK? Mwai Kibaki aliachiwa madeni la rais ya hayati Moi.
Moi yote.
Alilipa madeni yote. Mwai Kibaki uchumi, exchange ya dola ilikuwa 96 shillings, Kenya shilling 96 against the dollar. Mimi nataka niwe Mwai Kibaki nikiwa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Katika hawa wanawake nani anakuja vizuri? Sasa.
Kisiasa Anne Waiguru alikuwa anakuja vizuri.
Lakini siasa za kupendelea mrengo mmoja zinamchafua kidogo, but she was becoming very strong. Martha Karua yuko principled, lakini ground hana. Gladys Wanga, she's forceful, very forceful on the ground. Shida ni moja, shida yake activism.
Ipi?
Activism. Kuwa gavana, behave kama president.
Utoke siasani huko.
Toa siasa, wacha kuwa activist. Kama nilishtuka sana miradi zile zilikuwa launched na Mheshimiwa Rais William Ruto.
Yeah, hako.
Kesho yake gavana anaenda against mkataba alikubaliana na rais. Mpaka during demonstration vijana wanaenda kung'oa hiyo plaques hizo zimeandika "This project was commissioned by President William." Hiyo sasa, hiyo ni kukosa, unachoma yani, but alikuwa anaenda sawa kabisa, kwa anaenda kuwa strong.
Unachoma.
Gladys Wanga ange emerge in Nyanza as a strong woman after Raila Amolo Odinga. Huyo ndiye alikuwa anahesabiwa kwa sababu akina Orengo hao wamezeeka kidogo, Wanga bado. So, lakini activism ndio inasumbua. Akitoa activism, a focus, atakuwa sawa. Ndio mimi huwa sipendi vitu ya activism.
Kwa hivyo unafanya kazi na kuangalia kwa realistic.
Nafanya kazi realistic. Kama hii ni mbaya, nasema ni mbaya. Kama hii haiwezekani, haiwezekani.
Hakuna kupinda, haiwezi, haiwezi.
Haiwezi, haiwezi.
Haya.
Kama vile mimi huwa nawaambia watu kila siku, Kenya is not prepared for hii kitu inaitwa hii masomo inaitwa namna gani?
CBC.
CBC. Kenya is not prepared. Financially tuko chini, organization wise, hata human resource wise tuko chini.
Power. Ko chini.
TSC cannot afford kupost walimu wa secondary school kwa junior secondary school. Napata mwalimu wawili ama moja kwa CDF cannot afford kuweka malaboratory kwa mashule za primary zote watoto wasomee sayansi hapo.
Haiwezi.
Junior secondary hii nini, hii CBC, tuende chini, tuende wapi? Itafika mahali itakwama na itakwama kabisa, kwa sababu hatuna pesa na hatuna human resource, hatujafika hapo. Turudi ile mtindo wetu, saa ile economy inakuwa stable vile economy ilikuwa ya Kibaki, basi ndio turudi.
Okay. Sasa azma yako sasa, nataka ile azma yako umepanga after 5 years after hii mpaka pale kwa kiti cha urais. Hebu tupe tukimalizia hiyo sasa.
Mimi vile nimepanga, nataka tufanyie watu Kakamega kazi, mimi na Baraza, 2027 tushinde by landslide.
Ndio.
Tukimaliza hiyo by landslide, mimi nianze kampeni yangu ya 2032 kuwa governor. Nikisha kuwa governor, nifanya maendeleo kaunti ya Kakamega iwe national example kwa watu wengine. Mtu akitaka kurefer anything nationally, akisema Kakamega.
Kakamega.
Kitu yote ECD mzuri Kakamega.
Kakamega.
That is after 2032.
Okay.
Kakamega. Ukiangalia barabara mzuri Kakamega. Structures za county Kakamega. Sasa hapo nikishamaliza second term as a governor, it will be very easier for me now to market nationally kuwa president. And future presidents in this country watatoka kwa magovernors.
Okay.
The last president kwa hii serikali ametoka kwa nini kwa hii constitution atakuwa William Samoei Ruto, last deputy president kuwa president. Most watakuwa governors because magovernors wakiungana na wa decide they will support one of their own, itakuwa na nguvu.
Utakuwa na nguvu. Okay.
Lakini saa hii hawakuwa na hiyo transition spirit kwa sababu walikuwa divided into camps, eh? Mara kampu ya Azimio, mara kampu ya Kenya Kwisha. Lakini governors wakidecide tu you want a product that can transform this country, na waseme tu chairman of council of governors mwenye anaserve the last term huyo, na wote on back, 2 minutes is a president.
Ndio hayo tena tu, leo tumekuwa katika kikao cha kina, tumezungumza mambo kwa undani kabisa. Tumalizie bwana. Kwa hivyo katika hii Billionaires Boys Club, Men's Club hapa Kakamega, upo ama haupo?
Yeah, kila mtu ana pesa yake na huwezi tangaza. Kila mtu ana pesa yake. Mimi KRA ilitabulate pesa yangu siku moja, walienda kwa bank statement ya kampuni moja, wakanipigia mahesabu, wakasema turnover ilikuwa 1.5 billion. I think ndio gazeti zilipika hapo, wakasema ni hiyo ilikuwa 5 years ago.
Miaka gani hiyo? Na biashara bado zaendelea kila kitu.
Kila kitu inaendelea kama kawaida.
Sawa sawa.
So niliingizwa kwa hiyo Billionaires Club kwa sababu ya calculations za KRA. But mimi nilisema, Mluya, uhesabu mali yako, uhesabu watoto na uhesabu bibi.
Umesikia?
Zako unafanya chini ya maji.
Mulembe Nation ndio tuko hapa leo Lugari, Kakamega, na tumekuwa na Deputy Governor Bwana Ayub Savula Angatia, na amekwambia muungwana bwana, na mtu muungwana Mluya mwenyewe kisawasawa, hahesabu mambo kadhaa haya ikiwemo mali yake, ikiwemo wake zake pamoja na watoto. Amezungumza mengi, lakini la msingi ana azma yake mwaka 2042 atapigania urais wa nchi, na Mungu akipenda yeye ndo atakuwa rais wako.
42.
Unaamini hilo? Time will tell. Mimi naitwa Ahmed Bahajj, shukran sana popote ulipo kwa muda wako kwa kutazama kipindi hiki mpaka Ijumaa ijayo kwa makala mengine. Zimetoka cheche hapa leo Lugari, na sisi tunasema kwake huyu Deputy Governor tuna piga mstari chini yake. Kwa hili naitwa Ahmed Bahajj.